الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Naam, watukufu Islam, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutuwafikisha kudiriki siku ya kwanza na kusaumu siku ya kwanza ya Ramadhani. Alhamdulillahi rabbil alamin, na kuweza pia kudiriki usiku wa kwanza au usiku wa pili wa Ramadhani. Ni neema kubwa sana, tunastahili kumshukuru Allah kwayo. Tunaomba Allah tabaraka wa taala tuwafikishe katika mausiku yaliyobaki tuendeleze kuyahuisha, na michana iliyobaki tuendeleze kusimama ndani. Bado tungaliki kwenye Suratul Baqara aya ya 43. Suratul Baqara aya 43 inasemaje bwana Yahya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Hiyo ndio aya tuishi nayo kwa leo. Ina makubwa, unasikia hisi ni fupi, lakini ina mapana. Mpaka Imamu Qurtubi anasema hivi, fihi 34 mas'ala. Subhanallah, eti alifanyia bahthi akaizungumzia kwenye pointi 34. Pointi 34 ni pointi nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza kwenye hii fursa ndogo, na zote ni nyeti kweli, zote ni nyeti, lakini siwezi nikazisema zote. Acha tuchukue baadhi ambazo nimeandaa. Pointi ya kwanza, wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na toeni zaka. Kuhusu swala anasema alizungumza kwa mapana sana kule kwenye aya ya pili au ya tatu, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala. Na kweli mkikumbuka mwaka jana kwenye swala alipozungumza kweli kweli, malengo ya swala ni yapi, thawabu zake, arkani zake, nguzo zake na kirudia kwenye tarawih mwaka jana utayaona hayo. Lakini leo anataka kuzungumzia kiasi fulani wa atu zaka. Sisi ambao tumechukua sunna, walillahi alhamd, tunashukuru Allah, tulikuwa tuijui sunna huko nyuma, lakini tumekuja kuijua. Ile Shekhe al-Islam Ibn Taymiyyah amesema ni vizuri mnaongea Kiarabu, unaongelesha watu wa karibu na watu wako Kiarabu, hata kama wakijua takijua, kiongelesha hata kama wakijua takijua. Sasa tunakuwa tukipata faida za lugha pia tunakuwa tunazizingatia. Hata nasema Allah anasema wa atu zaka, atu zaka maana yake nini? Anasema Al-Qurtubi, wal itau al-i'ta, ataituhu a'taituhu. Ukisema Mkiarabu ataituhu, maana yake inakuwa maana yake nimempa. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya yetu tunakuwa tunakosea katika hichi kitenzi, hii verbe. Watu wanakuwa wanajua ni kuja, wanachanganya. Ataituhu inakuwa ni kumpa, kama jinsi Allah alivyosema kwenye sehemu nyingine, la in atana min fadlihi lanasaddaqan. Na nasema hapa makusudi kwa sababu nimesikia mtu jana aniuliza masala ya kilugha, na maswali ambayo yanasababisha mtu unazungumza mambo kama hii. Faida ningeiacha, singeulizwa maswali ya kilugha jana, sababu ni mambo yanahitajiki sana, lakini kutokana na jinsi tunavyoyatumia na hili neno watu wengi wanalikosea. Wa ataituhu bilqasri au ataituhu bilqasri min ghairi mad jituhu. Ukisema katika lugha ya Kiarabu ataituhu au ataituhu, nimekuja, toa mada. Fa idha kana almaji bimaana alistiqbal mudda, lakini ikiwa ni kwa maana ya kuja, ikiwa ni kwa maana ya kuja kwa muda ujao, utaweka mada. Fa idha kana almaji'u bimaana alistiqbal mudda, ikiwa kwamba utatumia hichi kitenzi kwa wakati wa baadaye, future, utaweka mada. Saatika, kama jinsi ilivyokuja kwenye hadithi, wala atiyanna rasulallah fala ukhbiranna, nitamwendea mtume nimwambie. Kwa hiyo ikiwa ni kwa muda wa baadaye unawekaga mada, lakini asli ya hii verb ukiweka mada inakuwa ni kumpa. Subhanallah, hili neno nilipokuwa peke yangu nimelisoma hichi kipande tu, hichi kipande kifupi cha mwisho nikawa sikifahamu, lakini hapa mbele yenu ndo Allah ananifungulia. Na hii ni baraka ya kusoma kitabu mbele za watu, unafaidika sana na unafaidisha. Yaani maana yake unakuwa kana kwamba mumeikaa na maswahaba kwenye kikao chambo cha mmoja katika masalafu, naye si mwingine ni Abdullah ibn Mubarak. Alikuwa anamwambia kaa pamoja nasi tupige story, anasema naenda kupiga story na maswahaba washakufa miaka mingi. Anasema vile vitabu vinawasoma ni kana kwamba niko pamoja nao. Hiyo ni faida ya kilugha nyeti. Faida ya pili itakuwa ni kuhusu zaka. Wa atu zaka, toeni zaka. Zaka ina maana gani katika lugha ya Kiarabu? Kuna michomozo kama mitatu ya maana ya zaka katika lugha ya Kiarabu, na hizi maana zote zinatuonyesha nafasi ya zaka kwetu. Sehemu ya kwanza au maana ya kwanza, azakatu maakhudhatun min zaka shay idha nama wazada. Zaka ina maana ya kitu kuzidi. Zaka zaru wal malu yazku. Waarabu wakitaka kusema mali au mimea imezidi wanatumiaga ni neno zaka. Idha kathura wazada, kitu kikiwa kingi Waarabu wanatumiaga zaka. Kwa hiyo Allah kana kwamba anatuambia kwenye Qur'ani, toeni vingi.
au toeni ambavyo vitakuwa vingi. Sasa kwa nini zaka imeitwa hivyo? Anasema wasumia al-ikhraju min al-mali zaka wa huwa naqsun min haythu yanmu bilbaraka au bilajri alladhi yuthabu bihi almuzakka. Imeitwa zaka kwamba ni vingi, ingawa ukitoa zaka kwenye mali yako kumepunguka, mali yako ulipunguza. Ukitoa sadaka umepunguza mali yako, lakini inaitwa kwamba umeongeza. Sababu zaka maana yake umeongeza, imezidi, imekuwa kingi. Kwa nini imeitwa hivyo na wewe umepunguza mali yako? Inasemwa imeitwa hivyo kwamba inazidi kwa baraka. Ukitoaga zaka au sadaka kama kitakavyokuja mbele, maana ya hapa ni watu zaka ni nini na sadaka inaingia, huwa inazidi kwa baraka. Usiogopage hata siku moja kutoa zaka na kutoa sadaka, usiogope. Hata ukiona la napungukiwa, uhakika wa mambo unaongezewa. Na kwenye aya tumesoma leo kwenye juzu la 3, Allah anasema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqati, Allah huchukia riba, lakini zaka anaiongeza. Wallahi nikifungua simu yangu hivi sasa, Ramadhani imeingia, watu wa Afrika wanalia njaa. Mtu anakuambia shekhe bana, nimefunga lakini ndani sijui kuna nini, ndani hamna kitu, sijui nitafuturu wapi. Watu wa Afrika wanapiga fujo, wanalia, hali ni ngumu, vitu vimepanda. Na watu wa Ulaya mashaallah, hamkosi futari, walillahi alhamd, na mnabadilisha badilisha tu kalite za futari na sempuli za futari na daku. Kwa hiyo msiwasahau ndugu zenu, shirikini pamoja nao. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ukimfuturisha, kumfuturisha na kumlisha, usiseme kama ni kumpa kandizi wakati wa adhana. Hapa makusudi ni kupa ndizi. Kwa hiyo mimi nanunua ndizi, natuma hela tu ndogo, 100,000, wao wananunua kila siku ndizi, wanafuturisha watu. Kumlisha. Mwenye kumlisha mwenye swaumu analipwa sawa na ujira ule mwenye swaumu. Yaani ukimlisha mtu unalipwa kwenye Ramadhani kama ni saumu mara pili, saumu yako na saumu yule mtu. Na yeye analipwa saumu, sio kama yeye halipwi, na yeye analipwa. Kwa hiyo tuwasaidie, tujitolee watu wa Islam ili mali yetu izidi. Yaani mimi kwenye simu yangu nimeombwa na watu wengi na wenye hawaniombagi aslani. Sasa sijui kama watu wanajua kama mimi ninazo, lakini nawahamasisheni na kukumbusheni, jamani, tufuturishe. Hii ni fursa finyu. Ramadhani inakuja kwenye mwaka mara moja, ikitoka muipati tena. Ukimfuturisha mtu kwenye mwezi wa Ramadhani ni ujira mkubwa sana Sheikh, unaongezewa. Kwa hiyo jitahidi zile pesa zako ulizozipata makorona, jitahidi upunguze kidogo, uweke fungo lidogo la kuwalisha watu Afrika hichi kipindi watu wako vibaya. Wale ambao ulikuwa unawalisha bana, sadaka nzuri si kuanzia nyumbani, na ongezea na wa nje, kwa sababu hali imekuwa tete.
Usitizame tu wa familia yako. Naam, vibaya familia wakakosa kwa nje, lakini wachange wote, zidisha, kwa sababu hali imezidi kuwa nzito. Maana ya pili ya zaka, asluha thanau ljamil, ni kusifu. Maana ya zaka katika lugha ya Kiarabu, zaka alqadhi shahida, maana yake qadhi alimsifu shahidi. Fakaanna man yukhriju zakata yahsulu linafsihi thana aljamil, kana kwamba mwenye kutoa zaka anapata sifa. Ewa Allah, kwanza unapata sifa hapa hapa duniani, kwa sababu yule mtu mtampa zaka atafurahi na atacheka. Yule mtu utamfuturisha ukamlisha atafurahi pia. Hata kwa Allah anakusifu, anakutaja. Na mtu mwenye kutoatoa anakuwa anapendwa, lakini mbanaji hapendwi. Na ndio maana zaka ni athanau ljamil. Yaani ukikaliona bana bana utoaje, watu wanafika wanakuchukia hata kama uko navyo, wanaona hufai. Waqila zakatu ma'khudhatun min at-tathhir. Na maana ya tatu, zaka ina maana ya kusafisha. Sikia hizo maana zote, maana zote nurun ala nur. Zaka fulani ay tahura min danasi aljarha walighfal. Wakisema katika Kiarabu fulani fulani ametoa zaka, fulani yuko na zaka, wanakuwa kusudia ametoharika, ametoharika. Fakaanna alkharij min almal yutahiruhu min tabi'ati alhaq alladhi ja'ala Allahu fihi almasakin, kana kwamba mtu alitoa zaka, Allah anamtaharisha zidi ya mzigo ambao ni haki ya maskini kwake. Kwa sababu ukipata pesa nyingi, zile pesa kuna wenye wana haki kwazo, sio zako tu. E wallah, so unaona hapa duniani Allah anaturuzuku kwa kupitia sisi kwa sisi. Allah alikuwa yuko na uwezo kila mtu amteremshie fungo lake, kila mtu fungo lako wewe hili la kutosha. Uko Ulaya, mwenye kwa Arabuni fungo lake la mtosha, mwenye kwa Afrika fungo lake la mtosha. Kila mtu Allah akamteremshia fungo lake, hakuna kuhitajiana. Allah yuko na uwezo, lakini ili atujaribu, anakupa wewe vingi, hiyo vingi usizani vya kwako tu. Kuna vya wengine Allah anapitishia kwako. Kwa hiyo ole wako, unavipata kisha unatengeneza nyumba ya kwanza utosheki, unatengeneza ya pili, unatengeneza ya tatu utosheki, na ya nne, gari la kwanza, gari la pili, la tatu. Ole wako unavipata, unaemea, unakula, unaweka kwenye friji mpaka vingine vinaharibika. Ujue uko unaharibisha vya wengine, utaulizwa. Ole wako unavipata, unampa fulani vingi, unasahau wengine, utaulizwa. Kwa hiyo Allah alitupa hizi pesa kwa kutujaribu. Kwenye mshahara wako unapokea korona mathalani 20,000, dala 2,000, 25,000, 2,500, wengine namba kwenye 30,000, dala 3,000. Ushalipa nyumba, ushalipa mataa, mafaktiri yote umetoa, wanabaki za ziada, unatuma kwa ndugu zako mpaka wanamwaga.
Na chakula shaweka. Unatuma kwa ndugu zako zingine mpaka unamwaga Afrika, unasahau wengine, utaulizwa. Qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq. Kuna wale wengine na bana hapa kitu anaziona kwenye akaunti anacheka cheka nyingi. Toa. Allah anasema sunana nyinyi wanadamu, ningekupeni ile hazina, ile hazina iko mbinguni, akampa mmoja wetu aiweke, angebana, anaogopa isiishi. Itaisha wapi hazina ya Allah? Hazina ya Allah unaweza kukala mpaka siku unakufa, na watakao kuja wakala. Wewe tazama kuanzia wakati wa Adam mpaka leo watu wanakula, haijaisha. Lakini mwanadamu kwa jinsi anavyoogopa sana maisha angeiba. Ndio maana unakutana leo watu wanakufa, wanaacha mapesa, wanaacha mali. Kwa hiyo watu wa Uislamu, Allah anatupitisha riziki za watu kwenye mikono yetu. Kule kubana kwetu, basi tunaichafua ile mali. Ukibanaga mali huko unaichafua. Ala tara anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam samma ma yukhraju min az-zakati awsakha an-nas. Wewe huoni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliita zaka ni uchafu wa watu? Na mimi kazaka kauji kidogo. Naam. Maana nasikia kama jiwe la njaa limebana tumboni. Ala tara anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wewe huoni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliita zaka ni uchafu wa watu? Ni uchafu wa watu. Kauli ya Qurtubi ni uchafu wa watu kwa sababu kuna ile mali, kuna mali za watu hujajua kuzitoa. Pale penye uko na mali na cha ziada unabana, hutoi, au unakikawiza kukitoa, au unashindwa kumpa na istahiki, au unampa tu ndugu yako anatapika ile neema kwa hisi ni nyingi, basi ujue ile pesa yako ina madhambi, kuna madhambi. Sasa ukijaribu ukatoa sasa ile zaka, sababu zaka unatoa mali kwenye haki yake, au ile sadaka, unakuwa ulivuta ule uchafu. Hivyo ndio Qurtubi anasema. Na uchafu wa sampuli ya pili hapa Qurtubi kusema ni yale madhambi yako unayofanya, madhambi unayofanya ukitoa zaka yanafutika, kwa zaka yanafutika. Sasa hiyo ni madhambi ya mali yako ile umechuma kwenye haramu, ndani kuna riba, kuna kigavu, kuna uongo, kuna utapeli na kadhalika. Hiyo ni faida nyingine. Faida nyingine, wakhtulifa fil muradi bizakati huna, wakatofautiana hapa. Allah alisema tueni zaka, kusudia nini? Faqila zakatu almafruḍa limuqaranatiha bisala, baadhi ya ulama wanasema ni zaka ile ya faradhi. Waqila sadaqatu alfitr, na ulama wengine wanasema ni zaka ya sisi tukimaliza Ramadhani, zakatul fitr. Kisha akasema almuhim, mtu jitahidi utoe zaka, utoe sadaka, utoe zakatul fitr. Kalimaliza hivyo. Kisha kuna faida kwenye kitabu kingine katika darasa ambalo nilikuwa nimeandaa wiki iliyoisha sikulimalizaga, kwamba ni sunna ukitoa zaka yule mtu akuombee dua, ukimpa mtu sadaka akuombee dua. Zile dua za mnapowapa watu vitu ni muhimu, ni nyeti, msiwe mnazidharau katika hamii. Zile zinamfanya mtu anabadilikiwa na maisha, anafaulu wallahi.
Faida nyingine, warka'u ma'a raki'in. Allah anasema rukuuni pamoja na wenye kurukuu. Rukuu katika lugha ya Kiarabu ni al-inhina'u bishakhs, al-inhina'u bishakhs, al-inhina'u bishakhs. Wa kullu munhanin raki'. Kuinama, ukimuinamia tu mtu umerukuu, hata kama hujarukuu kama jinsi tunavyorukuu kwenye swala, wewe ukimuinamia tu mtu umesharukuu. Na arrakaa alhuwatu fil ard, na ina maana nyingine kwenda kwenye sijida. Sijida inaitwa rukuu pia. Kwa hapa Allah asema warka'u ma'a raki'in, kuna maana mbili: rukuuni pamoja na wenye kurukuu na msujudu pamoja na wenye kusujudu. Pamoja na wenye kusujudu, kuna nini hapa? Itakuja. Na kurukuu katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya kudhalilika kwenye maisha. Mshairi aliimba akasema, wala tuadu dhaifa laka an tarkaa yawman wadahru qad rafaa, usithubutu hata siku moja kumdharau dhaifu, usithubutu hata siku moja kumdharau unayemshinda. Kuna siku unaweza ukaenda chini akaenda juu. Yo wallah, ni watu wangapi walikuwa na nguvu zao, wanawashinda watu nguvu. Kesho unazeeka, nguvu hauna, yule aliyekuwa mdogo anakuwa mkubwa. Tazameni mtoto anatembea, anashindwa kutembea vizuri, unamfundisha kutembea. Itakujaga siku kama katika umri pakiwa umejaliwa, unafikia kwenye uzee, hauwezi ukatembea, unatembea kama ule mtoto na yeye anatembea vizuri kama jinsi ulivyokuwaga wewe. Kwenye Sura Ar-Rum Allah anatukumbusha anasema, wallahu khalaqakum min dha'f thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa wa shayba. Ndio wanadamu, wallahu khalaqakum min dha'f, Allah amekuumbeni kwanza mko madhaifu, watoto wadogo, hawezi kutembea, kufundishwa kutembea, hawezi kula, unalishwa. Wallahu khalaqakum min dha'f, sio tu tumepitia hii marhala. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha baada ya kuwa dhaifu Allah akafanya kupa nguvu, ndio ujana. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa wa shayba, kisha baada ya nguvu kapewa udhaifu na uzee. Udhaifu ni mara ngapi na nguvu ni mara ngapi?
Uzoefu mara mbili, nguvu mara moja.
Subhanallah, subhanallah. Udhaifu mara pili, nguvu mara moja. Lakini tunajipa raha, tunajiona sisi ni sisi, tunajiona sisi ni sisi. Subhanallah. Na kwa nini Allah anasema warka'u? Ma maana warka'u? Toweni zaka, wa aqimu sala, salini, wa atu zaka, na mtoe zaka, warka'u, na mrukuu pamoja na wenye kurukuu. Kwa nini Allah anatuambia tusali, sasa hapa anatuambia turukuu, maana yake ni na
Kusali tu.
tusali tena? Ni kwa sababu watu wa lugha wanakwambiaga ikiwa kwamba kitu kimetajwa kwa upana wake, kisha kikaja kikatajwa kingine kipengele katika kile kitu, maana yake ni kuonesha umuhimu wa kile kipengele. Man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikail, atakayekuwa adui wa Allah na malaika zake na mitume zake na Jibril na Mikail. Jibril na Mikail si malaika? Kwa nini Allah anataja tena? Kwa sababu ni malaika muhimu. Swala ina kisimamo, ina rukuu, ina sijida, ina kukaa na kadhalika.
Allah kutaja rukuu ni dalili kwamba rukuu ni katika vipengele muhimu sana ya ndani ya swala, na sijida hivyo hivyo. Na huenda hapa Allah tabaraka taala alipotaja rukuu amekusudia swala nzima. Jaala rukuu lima kana min arkani swala ibara an swala. Ina ameita rukuu ndo swala yote. Wa hadha laysa mukhtasan birruku'i wahdahu, sivyo tu Allah kuita swala rukuu pekee. Ni mara nyingi sana Allah tabaraka taala kwenye Qur'ani kuita swala kwenye baadhi ya vipengele vyake. Faqad ja'ala shar'u alqiraa ibara an swala. Kuna sehemu nyingine Allah tabaraka taala kisomo cha Qur'ani amekiita ni swala. Allah akasema wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Na Qur'ani alfajiri, na Qur'ani alfajiri, Qur'ani alfajiri itakuja kuwa shahidi. Ai salatu alfajri. Anasema Qurtubi hapa ni swala ya alfajiri, sio Qur'ani alfajiri. Mtu asifahamu aya akasema bana Qur'ani alfajiri ni shahidi, akakaa zake na msafu wake alfajiri kwa nasoma. Naam, hata hiyo ina fadhila, ukikaa msafu wako unasoma sio vibaya, lakini malengo hapa ni Qur'ani kuiweka ndani ya swala, na ndio maana katika sunna alfajiri iwe ndefu. Swala ya alfajiri inastahili kuwa ndefu kuliko sala zingine, kwa sababu ile Qur'ani ya alfajiri ile itakuja kuwa shahidi, itakuja kutetea pamoja na madhambi yako. Na sehemu nyingine Allah tabaraka wa taala akaita swala nzima, akaita sijida. Kisha Imam Qurtubi rahmatullahi alayhi akatoa mfano wa sehemu ambayo Allah ameita swala ni sijida kwenye hadithi na kwenye Qur'ani pako huyo mfano, la'allahu nasiya, huenda ameanza kwa misahau. Kwenye Qur'ani pako aya imeita sala nzima ni sijida, kwenye suratu Qaf Allah anambia Mtume wasbir ala ma yaquluna, mpaka mwisho wa aya akasema wa adbara sujudi, na mwisho wa sijida. Hapa ni mwisho wa swala. Kwa hiyo swala inaitwa Qur'an, swala inaitwa sijida, swala inaitwa rukuu. Kwa hiyo hapa Allah tuambia warka'u ma'a raki'in, salini pamoja na wenye kusali. Ndio maana ya aya, salini pamoja na wenye kusali. Na katika hadithi Mtume akasema man adraka sajdatan, man adraka sajdatan min as-sala faqad adraka as-sala, atakayediriki sijida katika swala atakuwa amediriki swala. Hapa nakusudia atakayediriki rakaa atakuwa amediriki swala. Ukidiriki rakaa moja kwenye swala utakuwa umediriki ile jamaa, utakuwa umediriki ile swala, yani maana yake umediriki ile swala. Na wengine wakasema pana, rukuu kuitwa hivyo ni kwa sababu wana wa Israeli walikuwa walifunguliwaga swala, walipewaga swala na wenyewe, lakini swala yao ilikuwa haina rukuu. Ndio maana sisi katika sheria yetu swala yetu kuna rukuu, wao swala yao ilikuwa ni kusimama waenda kwenye sijida. Kwa sababu ukitazama hata baadhi ya aya za wana wa Israeli unakutana zinataja sana sijida, hata rukuu inatajwa nafasi ya sijida. Tazama kwenye kisa cha Daudi, kisa cha Daudi alipofanya kosa alifanya nini? Amerukuu kwa maana ya kusujudu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa inna kathiran min alkhulatai la yabghi ba'dhuhum ala ba'd Illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum wa dhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anaba. Ndio kisa Allah anasema kwenye Qur'ani sura Sad. Daudi alipogundua kama alifanya kosa, Daudi alipogundua kama alifanya kosa katika kukata kesi kwa kumsikia mmoja bila mwingine, akafika anaanguka chini akarukuu. Ukianguka chini sio kurukuu, ukianguka chini ni kusujudu. Kwa hiyo inasemekana kwamba sala ya mitume waliokuwa kabla ilikuwa haina rukuu. Hii sala yetu ndio na rukuu, ndio maana Allah kataja warka'u ma'arraki. Na inasemekana mpaka Allah ataje rukuu ni kwa sababu athqalu ala alqaumi fil jahiliya, rukuu ndio ilikuwa ni ngumu sana kwa Waarabu. Hatta laqad qala ba'd man aslama adhunnuhu Imran ibn Husayn lilnabi sallallahu alayhi wasallam, anakwambia Qurtubi anasema nadhani Imran ibn Husayn siku amesilimu ndio alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ala alla ukhir illa qaima, anaambia Mtume ndani silimu, lakini kwa sharti nikiwa na sali nitakuwa nabaki nasimama, sitakuwa na rukuu. Ndio maana ikatajwa rukuu. Na mimi nakumbuka kisa kingine, kama itakuwa ni baba yake na Abubakar Siddiq au kama ni mzee gani wa Kiarabu katika wazee wa Maka wa Quraish, kama ni mzee mwingine tu alionaga wanasujudu akacheka. Hata Wakristo wasoka tucheka tukisujudu. Kwa hiyo na huyu mzee na yeye kurukuu aliona kama manake sasa, manake watu wako nyuma na kuaje sasa wewe unainama hiyo. Yaani manake kama ni ukosefu wa adabu wa Quraysh, kwa kama ni ukosefu wa adabu. Hauwezi ukakaa mtu uko unaongea mtu ashaona unageuka kisha una rukuu. Na kwa ukosefu wa adabu. Sasa katika Kiswahili tunasemaje neno hilo libaya tulisema. Ndio ile Abubakar al-Baqillani, ule mmoja katika ulama Ibn Taymiyyah alimtaja wakati ule mfalme wa Kiroma wa kikafiri alikuwa amelazimisha kila mtu akiingia pale lazima amrukulie. Ndio kisa wafalme walivyo, ukiingia hiyo yashaisha kwa leo, ukiingia lazima uiname. Akawa alimtumia akasema, naomba mnitumie mmoja katika ulama wa Kiislamu, ulama wenu kwani mzungu, aje tuongee kuhusu maslahi ya nchi zetu na nini, kuhusu vita na kadhalika. Kama jinsi unaweza kumtuma shekhe kwa rais fulani katika rais wa duniani na kuongea naye. Alipoenda yule shekhe, wakamwambia ule mfalme, huyu shehe hakuwagi, hawezi kukurukulia katika Uislamu, ni makosa, wanaitakidi kama anairukuliwa ni Allah. Yule mfalme akasema lazima anirukulie, hatokurukulia na hauwezi ukamfanya kitu, kwa sababu dola ya Kiislamu kile kipindi ndio ilikuwa na nguvu. Ukisubu tu kumfanyia ubaya tunaumia sisi wote, dola yetu inavamiwa na Waislamu. Akasema itakuwa aje na mimi lazima nirukulie. Wakaambia wewe mweke kamlango kadogo mbele yako, weka kamlango kadogo, akiingia si lazima iname, anafanya kuwa amekurukulia. Unaona akili za wazungu. Kumbe sasa na huyu shekhe alikuwa ni kichwa tete, alipoingia akafika anaingia kwa kinyume, waljazau min jinsi al-amal, akamlipa kutokamana na kile alivyotaka kufanya. Kwa hiyo inabidi tutumie vichwa kwa makafiri. Kwa Kwa hiyo rukuu hiyo tena inaonyesha kama rukuu ina nafasi pazito katika Uislamu, usi unaidharau. Ndio maana Mtume akasema wa amma rukuu fa'adhimu fihi rabb. Ukijaliwa kufika kwenye rukuu, hiyo ni fasi ya kumadhimisha Allah sana. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, Mola wangu ni mkubwa. Ndio fasi ya kumtukuza Allah, ni fasi nzito, yani unaonyesha kama Allah ni mkubwa kweli kweli. Sheikh, ona rukuu tu unatoka hujui ya hizi maana zote. Subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Hii ni sehemu ya rukuu, namtukuza Allah. Allahumma laka raka'at, hii ni dua katika rukuu. Allah, mimi nakurukulia. Wa amma sujud faakthiru fihi dua, ama mkijaliwa sasa kufika kwenye sijida ndio nafasi ya kuomba dua, lakini kwenye rukuu ni nafasi ya kumwadhimisha Allah, kumtukuza. Fakamil an yustajaba lakum, kwenye sijida ni mara nyingi sana Allah anakuwa anapokea dua. Kwa hiyo falamma tamakkana alislamu min qalbihi, alipoingia katika Uislamu akasema mimi sintorukuu, na wengine mimi nitakuwa Muislamu lakini si sujudu. Angalia zile itikadi za kizee za Kikuraishi wanaeleweka, kwa sababu wazee kubadilisha mambo yao sio vipesi. Akaambia mimi naingia katika Uislamu nitakuwa nasali nasimama tu, mimi na rukuu na watazama hivi, mimi na sujudu na watazama hivi. Mtume akamwachia, kwa sababu Mtume swalla sallam alikuwa na hikma kwenye dawa yake, alikuwa anawapeleka watu tadaruja, na kama wazee ndio kisi walivyokuwa hivyo. Sintamkazania na sintoweza kumwambia aache kuingia Uislamu eti kwa sababu ya rukuu. Ingia kama sasa hivyo hivyo, kama gisi mtu akiingia katika Uislamu, mtu akaja bana, mimi nipenda Uislamu na silimu, au taambia bana, we ni wajibu usome alhamdu, ajue alhamdu atasoma aje? Kama hujui alhamdu basi kaa hapo pembeni mpaka utajua. Ingia katika Uislamu, ingia katika Uislamu, ingia pamoja nasi utasali. Atafanyaje? Kwa sababu alhamdu ni nguzo, sio wajibu tu, nguzo. Alhamdu kikosa kwenye swala, swala inabomoka. Kwa hiyo mtu pamoja na kuwa alhamdu ni nguzo, itabidi asiisome. Kuna nafasi nguzo zinaachwa. Tutamwambia tu bwana, Allahu Akbar, unaweza kusema yeye. Basi wewe sasa tumesimama kama ni sala za kimya, wewe unasema tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, alhamdulillah, alhamdulillah, subhanallah. Tunafundisha maneno mafupi ndio yanabakia yanasoma. Falamma tamakkana alislamu min qalbihi itma'annat bidhalika nafsuhu wamtathala ma amara bihi min ar-ruh. Jamaa alipoingia katika Uislamu akawa anasikia sale mawaidha na nini, roho ikaenda inalainika na nini na kadhalika, akawa anaona kama ibana roho ni kitu kizuri bana, fasi ya kumwazimisha Allah. Unaona sisi Uislamu unaenda kwa hikma, taratibu yani. Ni kama yule mtu ambaye alisema mimi napenda Uislamu katika matabi'i, napenda Uislamu lakini napenda kachupa, siwezi nikaacha kachupa. Ule mkojo wa Ibilisi, pombe. Amekulia yeye mwenyewe, kulia pombe kusema uiache sio wepesi. Amezaliwa ndani ya pombe. Watu wamwambia ati aache pombe leo, basi atawakimbia, atawakwepa shekhe. Basi wakamwambia wewe ingia, wewe ingia katika Uislamu, ingia utakunywa pombe. Utakunywa. Wewe ingia utakunywa. Akaingia shekhe. Akaingia, kama nitakunywa pombe nitaingia, akanywa pombe. Unaona si matabini wako na hikma ya dawa. Walipomkutana ameelewa, wakamwambia wewe usiingie Uislamu nao. Leo unasamehewa leo. Kwa sababu ulikuwa uko kafiri. Lakini kesho ukirudi kunywa pombe, fimbo 80. Muslim na mimi nitakunywa pombe sasa. Hatujakatalia kunywa pombe, lakini utapigwa fimbo. Kunywa hatukukatalia, lakini fimbo 80 kwenye mgongo wako. Bana, mimi nilikuwa sijui hizo habari. Sasa kwa hiyo nataka nichukue Uislamu. Mbona mkuniambia sasa? Kama nitakunywa pombe mtanipiga fimbo.
Alimpiga tauria, wewe utakunywa, hiyo ni tauria. Ukitoka katika Uislamu hukumu yako ni man badala dinahu faqtuluhu, atakayebadilisha dini yake muueni. Sasa chagua sasa, badilisha dini tukukate kichwa, au baki unywe pombe tukupige fimbo 80, au uache. Utafanyaje? Fimbo sio za kawaida Sheikh. Utakunywa kesho, utakupiga fimbo 80, kesho kutwa utaacha mwenyewe. Kafikia hatua, kuna siku kafikia akapenda Uislamu akauacha, na akawa katika matabii wema wapokezi wa hadithi mashehe wakubwa. Kwa hiyo dawa inaomba hikma. Ama sifa ya kurukuu ni mtu uhakikishe umenyoosha mgongo wako unaporukuu. Kunja mgongo, akisha uhakikishe umenyooka na shingo lako linyooke, kisha ufungue vidole vyako, kisha uwe kama una bana magoti. Hii ndo sifa ya kurukuu ya kwanza. Sitaki kuingia kwenye zingine sababu darasa letu ni hafifu. Kisha tunasoma zile dua za rukuu nyingi ambazo zimetajwa kwenye hadithi. Kisha kuna sehemu nyingine Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu, enyi mlioamini rukuuni na sujuduni. Ikafika inazidishwa itmanina. Mtu ukiwa katika rukuu na kwenye sijida inabidi uwe na utulivu, usisali zile sala za kuku kudokoa, sala za kuku kula mchele, pam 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 pam. Bwana, wewe sali zuri sasa hivi, acha sali zuri, rakaa mbili au rakaa moja nne, maana yake amedokoa. Inabidi ukienda kwenye rukuu utulie, usina stress. Ukienda kwenye sijida utulie, uko sehemu nzito Sheikh. Na kwenye sijida inabidi mtu umakinishe paji lako la uso na pua lako kwenye ardhi, kisha mikono yako uifanye iachane kwa kwenye sijida. Mpaka wanakuambia Mtume swalla sallam alikuwa akisujudu, alikuwa ananyoosha mikono yake mpaka weupe wa makwapa yake unaonekana, mpaka anaweza kaingia katoto kambuzi kakapita baina ya mikono yake. Kwa hiyo kisujudu, mikono yako iweke sawasawa, inyooshe iwe sawasawa na masikio, yaani iweke sasa na masikio kisha pawe uwazi hapo, ikiwa kama unasali peke yako. Lakini ikiwa unasali na mwenzako, useme nataka nifuate sunna, msukuma mwenzako au usimsukume kwa sababu ya kufuata sunna, unaacha hapo pakiwa pako sawa. Na katika mambo yanakatazwa kwenye sijida, wala yabsutu ahadukum dhira'aihi imbisata alkalbe, ukisujudu usifanye kama gisi mbwa inafanyaga mikono, yaani mikono yako isi kwenye ardhi. Na hii ni kwa wanawake na wanaume. Katika madhhabu ya Shafi'i, madhhabu ya Abu Hanifa, watofautisha sijida ya mwanamke na ya mwanaume. Mtaona kwenye kwa Hindi wanasema mwanamke inabidi akisujudu ajibane, asijiachie, katika madhhabu ya Abu Hanifa. Lakini hii kauli si sahihi, kwa sababu Mtume swalla sallam akifundisha kitu, kama wanawake kwa tofauti na wanaume, huwa anasema. Na ndio maana katika mifumo ya kisheria tuna mfumo unasema al-aslu at-tasawi baina ar-rijali wan-nisa'i fi al-ahkam hata yati ad-dalil. Asili wanawake na wanaume wako sawa sawa kwenye hukumu za sheria mpaka ije dalili ya kumfarikisha mwanamke. Wanasema katika maneno yao ya kielimu, an-nisa'u shaqaiqu rijal, wanawake ni ndugu wanachangia baba na mama wa wanaume katika dini. Kwa hiyo chukua hiyo asli, kitu chochote utasikia dini inahamasisha Na wewe mwanamke unaingia. Atakayekuja kusema sisi wanawake hatuingii, dalili hiyo ni muhimu sana katika masala ya fiqh, ichukue, itakusaidia sana kwenye mambo mengi. Na jambo lingine kuhusu masala ya kuweka pua ardhini unaposujudu, ulama wametofautiana, lakini kauli ambayo ina nguvu ni kwamba ukisali kama haukuweka pua ardhini, sala yako imeharibika. Kuna ulama wanarahisisha, wanasema hapana, sala yako ina mapungufu tu, lakini waliokaza wakasema kwamba sala inaharibika, hoja yao ina nguvu sana. Hoja yao ni ipi? Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaripia vikali na akasema waziwazi, hana sala mtu mwenye kumakinisha pua lake ardhini wakati wa kusujudu. Kwa hiyo jitahidi, kama uko hujui, hatukwambii urudie zile sala zako, lakini kuanzia leo ukiwa na sujudu, paji lako la uso lifike kwenye ardhi na hakikisha na pua na lenyewe limefika kwenye ardhi. Katika hadithi ya Ibn Abbas, Mtume anasema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum, nimeamrishwa nisujudu au nisujudishe au nisujudie tu mifupa tu saba. Ukisujudu lazima mifupa misaba ifike kwenye ardhi. Ala aljabha, cha kwanza kasema paji la uso, wa ashara biyadihi ila anfihi, na akaashiria kwa mkono wake na pua. Paji la uso na pua inakuwa ni mfupa mmoja huyo, paji la uso na pua. Walyadaini, na mikono miwili, ile mifupa ya mikono miwili inakuwa mitatu. Warukbataini, na mifupa ya kwenye magoti miwili. Wa atrafa alqadamaini, na ncha za vidole vya miguu kuwa saba, mifupa misaba. Wala nakfitu thiyab washa'r, na nisiondoi nguo na nywele. Nywele ikiwa kuna nywele nyingi, so ufunge shinyo kwa sababu sujudu. Ikiwa kama umekutaniwa ushafunga shinyo sawa, lakini sasa nataka kusali nywele zitanivuruga, hata nifunge shinyo, haikubaliki, ziache zisujudu. Hivyo basi na kilemba, kilemba kinasumbua, acha nikitoke sujudu, au kofia acha nipandishe sujudu, acha isujudu na yenyewe. Pia kuna wale mtu anafika anakunja nguo, yuko na nguo ndefu, anataka kusali anafika anakunja, haikubaliki. Walikubaliana isbali alikuwa na nguo ndefu, sasa umetembea tembea nayo huko, eti unakuja kukunja ndani ya swala, haikubaliki na yenyewe.
Sujud. Naiacha isujud. Isibali sujudu.
Naam,
Naiacha isujudu.
haijuzu kusali na isbal na haijuzu kukunja nguo. Sasa babaki nini? Babaki nini hapa? Ukisali na isbal unapata dhambi, ukikunja nguo unapata dhambi. Unatakiwa ufanye nini? Basi tukata. Kisha akazungumzia masala muhimu, akarajihisha akasema, wayukrahu sujud ala kauni al-amama, ni makruhu kuweka kilemba ukakisujudia. Unaona hivi mimi nivaa kilemba nikisujudu hapa nitakutana nikisujudia, labda nikirudishe nyuma. Anasema ni makruhu Qurtubi. Au kofia, naona kisi nivaa kofia mimi nikisujudu itasujudu. Anasema ni makruhu, bora ni kutoa, lakini kabla ya swala, siji kutolea ndani ya swala. Maana jitahidi unavaa kilemba chako au kofia yako, hapana kama kisi ninavyovaa mimi. Wewe unavaa kama kisi Ibn Baz anavaaga na Ibn Uthaymeen.
Yani paji lote la uso linaonekana, sijida inaonekana. Ukitazama jinsi Ibn Baz anavaa kilemba na Ibn Uthaymeen. Na haya masala yako na mkokotano katika ilmu. Wengi katika watu wa hadithi wanaona la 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 la, la, sio makruhu bali ni bora. Ndio anavaa kama mimi jinsi navaa hivyo. Sio makruhu kusujudu kwenye kilemba au kusujudu kwenye kofia. Na ndivyo gisi navaa mimi, ndio gisi anavaa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, kwa sababu ni watu wa hadithi na ametufundisha kwenye hadithi kwenye Sahihi Muslim, Mtume swalla sallam alikuwa anasujudia nguo, na Sheikh Al-Albani kwa kivaa kilemba au kofia ni hivi, paji la uso aliko nje. Kwa hiyo kauli ina nguvu kwamba sio makruhu. Wenye wanasema ni makruhu, hoja yao ni dhania, yani ufahamu walifahamu kwenye masala. Kwa Allahu aalam, ni masala ya khilafu, lakini inavyodhihirika ni kauli kwamba sio makruhu. Na faida nyingine katika masala yetu na katika darasa letu, warka'u ma'a raki'in, warka'u ma'a raki'in, rukuuni pamoja na wenye kurukuu. Hapa kuna maana gani? Pamoja na wenye kurukuu. Sasa mimi siwezi kurukuu peke yangu. Anasema wataktadhi al-ma'iyya, taktadhi al-ma'iyya wal-jam'iyya. Hii maa, kuna kitu hapa Allah anatotakia, anataka tuwe pamoja. Yani maana yake tunaporukuu inabidi turukuu na wengine. Walihadha qala jama'atun min ahli al-ilmi, jama'atun min ahli at-ta'wil lil-Quran, inna al-amra bis-salati awwalan lam yaqtadi shuhud al-jamaa faamarahum biqawlihi ma'a shuhudi al-jamaa. Ndio maana wanasema baadhi ya wanaotafsiri kwamba inaonekana swala mwanzoni ilikuwa ni mtu kusali tu, amri ilikujaga kusali basi. Kisha yani maana yake Allah alituambiaga mwanzo, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata. Ukiwa ndani kwako unaweza ukasujudu ukasali. Na hapa wa aqimu as-salata wa atu zakata, popote pale ulipo sali. Lakini baadaye ndio Allah akaja kutuamrisha akasema lazima usali kwenye jamaa pamoja na watu. Ndio maana mwanaume ni wajibu kusali na watu kwenye jamaa, na mwanamke sio wajibu, isipokuwa jamaa ikimjia nyumbani asiipotezei, asiitupilie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichelewa msikitini, anaenda kusalisha familia yake. Na sisi tuwe tunajaribu katika hizi nchi za Ulaya ambazo mara nyingi hatuendi kusali misikitini, tunasali nyumbani kwetu, tu tunasali jamaa nyumbani kwetu. Ndivyo kisi maswahaba walivyokuwa. Itban ibn Malik alipokuwa mzee kikongwe hawezi kwenda msikitini, alimwita Mtume swalla sallam asali sehemu aliweka haswa ya kusalia nyumbani kwake pamoja na familia yake. Hivyo ndio hizi masala walivyokuwa. Kisha kaleta masala ya khilafu ya ulama, je, swala ya jamaa ni wajibu au si wajibu? Kuna baadhi ya ulama wanasema ni sunna iliyokaziwa tu, na wengine wakasema ni wajibu ya kutosheleza. Wengine wakienda msikitini sio lazima wengine waende. Lakini kauli ya nguvu insha Allah ni kwamba sala ya jamaa ni wajibu kwa kila mwanaume, bali ubora wake inaonyesha kama ni wajibu. Mtume anasema salatul jamaa afdal min salati al-fardhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mmoja kwa daraja 27. Na Mtume akasema tena la salata lijari almasjid illa fi almasjid, hamna sala ya mtu ambaye msikiti huko jirani yake isipokuwa salie msikitini. Hapa inatuonyesha kwamba msikiti uko ukiwa mbali hauwezi kwenda mpaka kwa gari, sio lazima ufuate ule msikiti, unaweza kuweka jamaa kwako. Lakini msikiti kwa jirani yako Unalazimika kusalia ndani ya ule msikiti. Na katika dalili za kuonyesha kama sala ya jamaa ni wajibu, Abdullah bin Ummi Maktum alikuja akamwambia Mtume swalla sallam, innahu laysa li qaidun yaquduni ila almasjid, sina mtu kunipeleka msikitini. Akamwomba Mtume amrahisishie. Mtume swalla sallam akamrahisishia akasalia nyumbani. Alipoenda Mtume akamuita tena, akamwambia umesemaje? Akamwambia mimi nataka nisalie nyumbani, sina mtu kunipeleka. Mtume akamwambia unasikiaga adhana? Akasema ndio. Mtume akamwambia ijibu hiyo adhana. Hiyo kama sala ya jamaa sio wajibu, basi Mtume hangemwambia hivyo. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema nimekurubia kuamrisha watu wasali, niende kwenye nyumba za watu nichome wenye wakuja kusali jamaa. Na katika hadithi nyingine, man sami'a nida falam yati fala salata lahu, atakayesikia adhana asiende kusalia kwenye ile jamaa basi hana swala. Ina hadithi sahih sahih kabisa. Baadhi ya watu wametaka kuidhoofisha, lakini usahihi ni sahihi. Nikamsikia Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi anasema hii hadithi hatuhitaji kwa sababu kuna khilafu. Hakusema hukumu yake Sheikh Al-Abbadi, lakini anasema hatuhitaji, zenye zinaonyesha wajibu wa swala ya mwanaume kwenye jamaa zinatosha, lakini Sheikh Al-Albani amesahihisha. Na katika hadithi nyingine, man sami'a an-nida falam yujib fala salata lahu illa min udhr, ndio ile swala, ndio ile hadithi. Atakayesikia adhana hakuitika ile adhana hana swala, labda awe na udhuru, labda msikiti mbali. Kwa hivyo inaonekana ukisikia adhana inabidi ule msikiti uendee, inabidi ile adhana uendee, labda uko na udhuru. Na hapa inatuonyesha kwamba hata nyumbani mtu ukitaka kusali ni wajibu tutoe kwanza adhana, toa adhana nyumbani. Kwa hiyo mtu mwenye atasikia adhana nyumbani, watu wakasali jamaa, hakuenda kusali katika ile jamaa, hana swala, labda awe na udhuru. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wa Kiislamu tuzingatie masala ya swala ya jamaa. Mpaka Mtume anasema bainana wa baina almunafiqina shuhudu alatama wasubh la yastati'unahuma. Hadithi sikumbuki usahihi wake. Tofauti ya sisi na wanafiki ni swala ya Isha na swala ya alfajiri, huwa hawahudhurii wanafiki. Tofauti ya sisi na wanafiki. Lakini ipo hadithi ambayo naikumbuka waziwazi kama ni sahihi, maana yake nakubaliana na hii ile. Mtume anasema athqalu salat ala almunafiqin, swala ngumu kwa wanafiki, alfajri
Al-Asr.
na isha, kwa sababu alfajiri wako na lala, sasa usingizi mtamu mnono. Isha ni wakati wa ligala, hauhudhurii. Ama kuhusu al-asri, kuna hadithi labda Mtume anasema kana sala al-asri, anakusudia ile nyingine. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, anasema swala ya al-asri ya wanafiki wanangojaga jua linataka kuzama, mwisho ndio anakimbia kwenda kusali. Wako sababu busy, wako sababu na dunia, jua linataka kuzama ndio wanaenda kusali. Yaani wanasali al-asri mwishoni mwa wakati wake. Wanasali ndani ya wakati lakini mwishoni. Hiyo ni sala ya wanafiki. Isipokuwa kwa mtu mwenye labda atakuwa yuko anashughulika kwenye mambo ya ibada, ukasali al-asri mwishoni, ukashughulika na mambo ya sheria, ukasali al-asri mwishoni, hauingii humo, lakini wenyewe wanashughulika na dunia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatia dosari. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikurubia kuamrisha nyumba za watu wenye wasali sala za jamaa zichomwe. Na Abdullah ibn Mas'ud akasema man sarrahu an yalqa Allah ghadan musliman falyuhafiz ala haula'i salawat haythu yunadu bihin, haythu yunada bihin. Mtu mwenye anataka akutane na Allah kesho ni Muislam, azihifadhi sala sehemu wanapotoa azana.
Fa inna Allah shar'a linabiyikum sunana alhuda, Allah aliwekea mtume wenu suna za uongofu. Wa innahunna min sunani alhuda, na hizi swala kuzisali sehemu ambapo wananadi kwenye jamaa ni sunna za uongofu. Kisha kaendelea anasema, walau annakum sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakhallif fi baitihi lataraktum sunnata nabiyikum sallallahu alaihi wasallam. Mkiwa mnasalia majumbani kwenu, taban hapa sio jamaa na hapa sio kwa mtu mwenye udhuru, basi mtakuwa mmekhalifu sunna za mtume. Walau taraktum sunnata nabiyikum sallallahu alaihi wasallam ladhalaltum, mkiacha sunna za mtume mtapotea. Wama min rajulin yatatahhar fayuhsinu at-tahur thumma ya'mid ila masjid min hadhihi al-masajid illa kataba Allahu lahu bikulli khutwatin yakhtuha hasana wa yarfa'uha biha daraja wa yakhutu anhu biha sayyi'a. Mtu atatawaza kana kusali msikitini, kila tambo atakayetambuka anaandikiwa jema na anarufaishwa daraja na anafutiwa madhambi yake. Anaendelea Ibn Mas'ud anasema, wala qad ra'aytuna wama yatakhalafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Watu wenye walikuwa hawaendi kusali msikitini wakati huo mtume tulikuwa tunasabia ni wanafiki. Walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada baina ar-rajulain hatta yuqama fi as-saff. Anasema wakati wa Mtume sallam alikuwa anakuja mtu amebebelewa, anakuja mpaka msikitini anasali, analetwa, anabebelewa. Leo sisi hatuendi kusali hata Ijumaa, acha jamaa Ijumaa, tuko kazini. Kisha akazungumzia masala nyingine. Je, swala ya jamaa ni msikitini tu? Yani hizi fadhila za sala ya jamaa na hizi ahadi nzito nzito za mtu anasali sala ya jamaa ni mpaka aende msikitini au sehemu yoyote ambayo mathalan kazini kwetu tukaweka sehemu ya kusali, masomoni kwetu tukaweka sehemu ya kusali, nyumbani kwetu tukaweka sehemu ya kusali. Je, ni aje? Anasema wakhtalafa alulama fi hadha alfadl almudaf liljamaa hal liajli aljamaa faqat haythu kanat au inma yakunu dhalika alfadlu liljamaa allati takunu fi almasjid. Je, ni msikitini tu au sehemu yoyote? Akazungumzia masala kwa khilafu yake, lakini tukifupiza kauli ya nguvu ni kwamba ni jamaa sehemu yoyote maadamu msikitini ni mbali. Ikiwa msikiti kufata kuna mashaka, tunaweza tukaweka jamaa yetu masomoni, kazini, nyumbani. Lakini ikiwa msikiti jirani, vizuri ile jamaa msikitini ndio iwe jamaa yetu. Bila hivyo tutajikuta tumeingia kwenye ahadi za watu kukhalifu kwenda msikitini. Akazungumzia masala nyingine muhimu, wakhtalafu aidan hal tafdhul jamaa bilkathra wa fadila al-imam. Je, jamaa inaweza kazidiana kwa wingi na fadhila ya imamu? Akazungumza khilaf, lakini kauli rajih ndio gisi jamaa inapokuwa na watu wengi ndivyo gisi jamaa inapokuwa bora. Subhanallah, mimi nashangaza masala ambayo niko nasoma haya. Wallahi kuna wakati nakutana na watu tena wengine wanaweza kuwa ni katika watu wanatoa mawaidha. Unakutana na mtu unamhamasisha kusali jamaa. Sheikh, nishakutana na baadhi ya watu ambao labda ni mashehe wanatoa fatwa. Akamwambia jisali zangu peke yangu. Ewa tuko tunangojana ili tusali jamaa. Akamwambia mnachelewesha sala. Bwana, sala ni pana, sala wakati wake ni pana. Anasali mwenyewe tajiju. Bali kinachosikitisha sana hata kwenye mihadhara yetu. Mihadhara shekhe, kule Belgique nishawaambia mara nyingi, alhamdulillah huko Sweden nawahamasisha sana watu washasikia. Kule Belgique Watu wameshika nisikie wakosoe hili. Tunafanya muhadhara, unasikia mtu anakuambia, "Ewa mimi nishatoka kusali zangu." Umesali peke yako wewe? Ile jamaa yote unasali peke yako. Tena ukutana na yeye ni katika watu wa mawaidha mfano. Sasa zaki peke yake Sheikh. Laidi Sheikh. Laidi si mkusanyiko. Kitu kikubwa kwa nini kwanza? Kitu tunaanziaga. Tumefika kwenye laidi, pap, tumefika pale kwenye laidi. Kabla ya kula na kusherekea na kusalimiana, tunaanza nini? Kusali. Tunangojeana sisi wote tunasali laidi kwa pamoja. Ndio baada ya hapo tutafanya nini? Ndio sasa patakuwa mawaidha, tutakuwa tutakula, tutasalimiana, tutakuwa wengine. Kumbe kitu cha muhimu ni ile sala ya jamaa, tusali pamoja. Ijumaa mtu anahamasisha koga vizuri, pendeza na nini. Kitu kikubwa ni nini? Ni ile swala Sheikh. Na ndio maana kama haukuwahi hutuba ya Ijumaa, ukawahi ile sala ya taraka moja, umewahi nini? Ijumaa Sheikh. Kwa hiyo sala ya jamaa ni muhimu sana. Mpaka maswahaba kuna wakati walikuwa wanachelewesha swala, wanasali mwishoni au katikati kwa sababu ya kungojeana. Swala ya asri katika Sahih Bukhari, Imam Bukhari anasema walimngoja mtume mpaka sala la asri anataka kutoka, wanamngoja aje kuwasalisha. Na hii inatupa faida ya kwamba pia na gisi imamu anapokuwa bora ndivyo gisi sala ya jamaa inapokuwa na thawabu nyingi. Gisi watu wanaenda kuwa wengi na gisi imamu anapokuwa bora ndio gisi inakuwa bora. Kwa hiyo kama tukisalishwa na hafidh, hiyo sala yetu ina faida sana kuliko mtu kutokuwa hafidh. Tukisalishwa na mtu amehifadhi Qur'ani yote na ni shehe, ni bora kuliko kusalisha na mtu ambaye alihifadhi Qur'ani sio shehe. Anasema masala wa fadilatul imam, kama haya mimi ndio na kwanza nayaona haya wa fadilatul imam ni kwa siyajua, ingawa najua kwamba pako masala nyingine ya kuhusu imamu tunaweza tukamtanguliza, na ndio masala ambayo amekuja ameyaleta hapa ya mwisho kuhusu tofauti ya nani atatusalisha. Mtume anasema sallam, kabla ya kwenda huko kuna hadithi nimeiacha. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, salatu rajuli ma'a rajuli azka min salatihi wahdahu wa salatuhu ma'a rajulain azka min salatihi ma'a rajuli wa ma kathura fa huwa ahabbu ila Allah. Sikilizeni hadithi sheikh, wallahi tuizingatie hii hadithi. Kuna naijua, lakini kila ningetaka kuisema nasahau. Sasa pale nipata fursa. Imam Qurtubi Allah mrehemu ndio alisababisha niseme. Isikie hii hadithi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, swala ya mtu, salatu rajuli ma'a rajuli azka min salatihi wahdahu, sala ya mtu na mwingine ni bora kuliko sala yake peke yake. Na ndio pale wasemaje bwana, nipeni sadaka, mshasali basi nipeni sadaka. Ni hadithi. Watu wengine sadaka ndio tuko sehemu moja tukasema mpeni sadaka, akasema mpeni zaka, mpeni zaka. Na tukakutana na mtu mmoja na yeye ni sheikh maskini, subhanallah. Allah tujalie na tupe tawfiki kusoma vitabu na kupata madarasa. Kwa pale anambia shetusha sala, basi nani atalipa sadaka? Aha, sadaka ndio. Sheikh ndo anatuuliza sadaka ndio. Kwa hiyo madarasa ni muhimu sana. Kutoa madarasa ya vitabu wallahi ni muhimu. Unapata vitu vingi vipi mpaka inafikia hatua watu wa kawaida wanakuwa wanakosoa baadhi ya mashehe. Watu wa kawaida wanakosoa baadhi ya wadarasishaji kwa sababu wenyewe wanasikia mawaidha sana wenyewe, mashehe wako busy. Mtume anasema sala ya mtu na mwingine ni bora kuliko sala yake peke yake. Na hii hadithi sio mwanaume tu na mwanamke, tushasema asli mwanamke na mwanaume wanachangia huku. Mwanamke kama pako mwanamke mwenzako mkisali mwa wawili ni bora kuliko kusali peke yako. Mtume akaendelea anasema sallallahu alaihi wasallam, wa salatuhu ma'a ar-rajulain azka min salatihi ma'a ar-rajul, na mkisali watatu ni bora kuliko kusali. Allahu akbar! Kumbe gisi watu wanapozidi ndio gisi ubora unazidi. Kwa hiyo ile pale anasema tumpe sadaka, anampa mtu mmoja, mkiongezeka ewa tumpe sadaka sisi wote, ile sadaka kuwa ni bora zaidi. Wama kathura fahuwa ahabbu ila Allah. Anasema hivi Mtume, gisi sala ya jamaa mnaenda mnapokuwa wengi ndio gisi inakuwa zaidi ubora. Kwa hiyo mnaongoza.
Na mtoto unakuja wote, kama sisi tunafanyaga sunna yetu hapa, walillahi alhamd. Ingieni nyote. Jinsi sala inavyokuwa na watu wengi ndivyo jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo Imam Qurtubi amezungumza mambo mengi makubwa makubwa mazito, wakati umetutupa. Tumechukua faida tu 15. Tumesema faida zote ni ngapi? Amesema 34, lakini tumesema 15 tu. Na wakati ushatutupa. Na tushakubaliana tu tutachukua saa moja. Nishaingia mpaka dakika 11. Tuishie hapo darasa la leo. Basi mlango maswali kidogo. Hii aya sijui kama tutaiendelea tena kesho, nitatazama hizi faida jinsi zilivyo, kwa sababu faida ya kufuatia ilikuwa inazungumzia kuhusu nani ambaye ni bora tusalishe. Nazungumzia hiyo faida. Je, mtu akiwa shehe ya kuhifadhi na mtu amehifadhi sio shehe, nani atangulizwa? Hayo yote masala amezungumza. Yatakuja kesho. Hapa niko naweka tu nani matunguu na kuwekeni uroho, lakini atakuja kesho kwa sababu wakati ushatutupa. Akazungumzia tena masala ya mtu ulimkutana nyumbani kwake. Nani anastahili kusalisha? Au mtu ulimkutana msikitini mwake, nani anastahili kusalisha? Na ikiwa kwamba wewe ulimkutana nyumbani kwake unamshinda, wewe ulimkutana msikitini kwake, wewe ndio ni hafidh ya kuhifadhi, nani bora kusalisha?
Mwenye msikiti.
Hayo yote masala yatakuja kesho kwa uzuri zaidi inshallah, lakini tuko tunapitia pitia kuonyesha kama faida zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo tuache mlango maswali madogo. Wallahu alam wa sallallahu alaihi wasallam. Naam, ya karibu. Tuwatanguliza watu nyumbani.
Katika hii aya umesoma leo, kwa nini Allah ameanzisha swala alafu akafuatisha zaka? Na hikma yote yani mpangilio yani, aqimu salata atu zaka, nafasi nyingine ni hivyo hivyo, aqimu salata atu zaka. Kwa nini Allah afuatisha sala na zaka kila
Swali zuri. Kwa nini Allah anafatanisha mara nyingi, anafatanisha mara nyingi sala na zaka? Mara nyingi tu sana afanya hivyo Allah tabaraka taala. Ni kwa sababu swala na zaka vinaambatana. Nguzo za Uislamu tano: shahada, swala, zaka, saumu, hija. Kwa hiyo swala na zaka vinaambatana. Kisha hapo hikma ya kimazingira, nadhani Ibn Rajab ndio ameitaja hikma ya kimazingira. Unapokuwa mashaallah, yani maana pako vitu viwili, ili mtu awe na mtu awe karibu na Allah tabaraka taala, inabidi akamilishe vitu viwili, awe na uchamungu na nini na tabia. Swala na uchamungu, zaka ni tabia. Kwa nini? Kwa sababu tabia maana yake, naam, tabia maana yake ni wewe kuweza kuishika. Ukitaka kumjua mtu mwenye tabia njema ni mtu anaishika. Ukiona mtu watu yani fulani mbona ajaja, watu wanampenda, wanajisikia umfuate, umtembelee, anachangana na watu, huyu mtu kwa tabia njema. Lakini mwenye tabia mbaya ni kunguru hafugiki. Kuna mtu ni kunguru hafugiki, yani hawezekani huyu mtu. Wewe unawezana naye? Tukuvulia kofia. Maanake ameshavumilia kweli kweli. Yaani maanake inabidi kuna watu ili muishi naye jifanye kirofa, ndio mtaweza kuishi naye. Tabia yake ni ngumu. Jifanye kama wewe uelewi, jifanye kama uko mpumbavu. Yeye anasema vibaya anakufanyia, jifanye ubioni. Kuna watu wako hivyo. Kwa hiyo kuna watu wako na tabia zao nzuri, mashaallah. Tunauliza kwa tabia nzuri, watu wanamsifu. Anakuambia maneno mazuri, anakufurahisha, anakupa. Kwa zaka ni akhlaq. Na ndio maana Mtume akasema, akawa anapenda kusema sana dini na tabia. Akiruzukiwa mtu dini nyingi, ananyimoga tabia. Akiruzukiwa mtu tabia nyingi, ananyimoga dini. Ukimwona mtu alikusanya vyote viwili, basi huyo amefaulu. Kwa hiyo ukisali, mashaallah, uko na pesa ukasali, hapa nyuma yako pako mtu kuna njaa, hamtaelewana kusali pamoja. Allah shatuambia tusali pamoja, ashaona kwa tumbo lako limevimba, Acha mimi tumbo langu limeenda chini, haiwezekani sheikh. Tumbo langu linagamana na mgongo, acha tumbo lako linasukuma kama mimba au kama mlima, haiwezekani sheikh. Tutokea beef. Kuna siku nyingine nitajipanga nilete panga nikate ile tumbo. Kwa hiyo inabidi usishibe. Sijui Shaba anasema ule mtu alimuona nani? Alimuona anamuonaga mjomba wake kila siku anateremka kutoka mitoni. Kwa sababu mjomba anakuja kufanya nini kila siku? Hiyo tiketi ya singejaa tiketi tukasafisha na mimi. Kuna siku nitakupiga risasi, nitakupiga kisu ufe. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani wewe uwe mcha Mungu asha mwingine umsahau. Ndio Allah akasema salini. Ndio hii sala yetu tunasali hivi mashaallah tarawih, tusisahau kualisha futari watu wengine. Asante, barakallahu fik, swali lako lizuri. Naam, Allahu a'lam. Kuna swali la kuandikwa huku kwenye Zoom, lisomwe swali limoja, nataka ni limoja tumalize kwa sababu simu yangu itazimika muda sio mrefu, haina fursa ya kujibu maswali mengi. Na swali la jana tutalileta kesho, ile swali la jana ambalo tulikuwa tumeulizwa kuhusu labisa labasa tutalileta kesho inshallah. Amani baba, kama kuna swali lingine lipya lisome hapo.
Naam, Sheikh. Salamu wa barakatuhu.
Salamu.
Kwanza ndugu anasema kwamba kwa kweli Allah akuhifadhi, bimaana unapata nafasi ya kutupa muda wako kutufikishia ujumbe, tunafaidika sana. Naomba Allah akupe mwisho mwema hapa duniani na kesho akhera akupe pepo yake.
Amin. Amin, amin. Sote sote amin.
Akasema sasa, Lamsha, nataka unijulishe vyema hapo nafasi ya zaka. Kama una kazi ya kupata dola 300 kwa wiki, ila unatoa zaka dola 100, je, inafaa au unapaswa kutoa nusu ya hiyo pesa ya mshahara ya thamani ya dola 300, yaani kuigawa kati?
Naam. Akiwa anapata dola 300 kwa wiki, maanake kwenye mwezi atapata ngapi? 300 mara 4
Mara apata 1200.
anapata 1200. Anasema dola 100 kila wiki, kwenye 300 anatoa 100. Hiyo ni sadaka. Atakuwa alifanya vizuri sana, wallahi ni thawabu nyingi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema kwenye Qur'ani, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, wacha Mungu watakuwa kwenye pepo, chini yake kuna mito. Akhidhina ma atahum rabbuhum, watakuwa pepuni wanachukua neema tofauti zenye Allah anawapa. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Kwa nini wanaingia peponi? Chini yake kuna mito. Yani tasawwar pepo manake chini kuna mito, ni maneno tunasikia sikiaga. Tazameni tu jinsi Ulaya ilivyo na mapori yake na majani yake na masharde yake na uzuri wake, jinsi watu wanaenjoy. Sasa pepo itakuwa ni zaidi ya hapo. Ni kitu ambacho mtu astahili kukiweka kwenye roho. Kikisikia hichi kitu, pepo chini yake kuna mito, weka kwenye roho, so uweke tu kwenye akili jipitie. Akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin, wanachukua humo peponi yenye Allah anawapa kwa sababu kabla ya hapo walikuwa watu wema, walikuwa wanafanya vizuri. Aje? Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, ni wale watu ambao walikuwa wanajinyima usingizi, wanalala muda mchache. Kama sisi ama usiku tushafika saa 7 usiku, tunaingia saa 8, tutalala muda mchache hivi. Kuna watu wengine wako na ngoroma washajilalia zao. Ya maana tungechukua hata juzu 3 au juzu 4 kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tungeenda tukakurubia alfajiri. Subhanallah. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Ukipunguza muda wa kulala usiku, mathalan kawaida yako kabla Ramadhan ulikuwa unalala mapema, unaingia kitanda chako saa 3, Saa 2 ya usiku umelala. Basi Ramadhani jitahidi upunguze, uwe unalala saa 5 takriban. Ukienda mpaka ukawa unalala saa 8 kama sisi hivi, saa 9, nuru na ala nuru. Lakini sio ulale hizo saa uko na chati. Sijasema hivyo, uko kwenye mpira, kwenye filamu. Unalala hizi saa, kipande chake kikubwa uko katika ibada. Naam, sio vibaya muda mchache ukaingia katika dunia, lakini muda mpana uwe katika akhira. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Na Ramadhani ikiisha hivyo hivyo, ujitahidi katika usiku wako una fungo la kusali. Wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim, anasema wa bil ashari hum yastaghfirun, wakati wa mwishoni mwisho, wakati wa daku. Usisahau kuamka kwenye wakati wa daku. Wakati wa daku ndo wakati wa witri, isipokuwa kwenye tarawih hivi kwenye 10 au kwenye 20 la mwanzo la Ramadhani, witri ni bora kuisali wakati. Lakini siku zingine witri ni bora kuisali mwishoni mwa usiku, unaomba msamaha. Wa bil ashari hum yastaghfirun, nyakati za mwisho wanaomba msamaha. Ndo witri, unasoma dua humo. Na tarawehi bora ni kusali kwenye jamaa. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, wale watu kwenye mali yao wana desturi ya kutoa fungo la mwenye kuomba na wenye hawana. Kwa hiyo mtu mwenye ana desturi kwenye mshahara wake anatoa fungo lidogo la kulipa, huyo ameingia katika hiyo aya. Lakini huyo mwenye anafanya hivyo sio zaka. Ukiona unapokea dola 300 unatoa dola 100, ni nuru na alu, lakini sio zaka, ni sadaka. Kwa sababu zaka ni mpaka mwaka mzima upitie ile pesa yako na ienee kiwango cha zaka. Kiwango cha zaka ni kama inaweza kufika dola 600, sikumbuki, lakini inaweza kufika huko dola 300, haijafikia kiwango. Dola kama 600 takriban zikipitiwa mwaka ziko sehemu moja, ndio unatoa zaka, unazigawa mara 40, unatoa kipande kimoja. Wallahu a'lam. Allah ajua zaidi. Naam. Naam. Oh yeah. Unaona simu yangu inataka kuzimika amani baba. Kama naona kuna maswali mengine.
Ameongeza anasema tu naam, na zaka inapaswa kutolewa tupe nani mwezi wa Ramadhani tu au unaweza hata kuitoa kwenye siku za kawaida zingine?
Simu ikizimika basi tutaendelea kesho. Ukitoa mwezi wa Ramadhani ni bora zaidi. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndio thawabu ziko nyingi, lakini unaweza kutoa zaka pale penye imeenea kiwango. Mathalan kama kuna 500 ukaeneza 600 wa Ramadhani, utaitoa Ramadhani. Lakini ukieneza nje ya Ramadhani, hivi imezimika, tutakamilisha hili swali inshallah kesho. Wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad.